Mdogo mimi mpaka najiona kama yani nimekuwa kabla ya umri wangu.
Usiniambie.
Aisee, nakupenda mno.
Usiniambie.
Penda kupenda sana.
Ujue nini?
Mm.
Mimi sijakosea kuchagua.
Eh.
Na mara nyingi watoto wazuri kama nyie, mimi ndo watu ambao nawahitaji sana. Kwa hiyo ina maana na kila aina ya sifa ambayo mimi naihitaji.
Mm.
Kwa hiyo ina maana kuwa nawe sijakosea njia.
Yaani hapa unitangazie ndoa uniambie na kuoa leo hii acha shule. Yaani mambo nitakayokuonesha. Yaani sidhani kama uliwahi kuyaona dunia hii.
Yaani hapo tu ndipo naponikosha. Yaani hapo tu ndo najua kabisa, najiona kabisa ni mwanaume ambaye nimekamilika. Yaani I say, yaani kwa staili hiyo kwanza unaniambia hiyo. Yaani mpaka sasa hivi hapo ushanikosha.
Tatu Kipini. Wewe unamwambia nini huyu?
Ni mwalimu wake, ni mwalimu wake. Tulikuwa nafanya na nini, nilikuwa namfundisha masuala ya reproduction. Mimi ni mwalimu wa biolojia.
Jesus is Lord. Wewe ni mwalimu?
Wa biolojia namfundisha masuala ya reproduction.
Ati huyu ni mwalimu kweli huyu?
Ni mwalimu, ni mwalimu kwa sababu gani?
Mbona sijawahi kumuona?
Huyu mwalimu wangu yani wa tusheni.
Mwalimu.
Eh.
Yaani hapa nilichokuwa namuelekeza yale masuala ya you are foolish. You are foolish. A man like you.
Are you foolish?
You are foolish.
Or you are foolish?
Sema
Maana yake nini? Maana yake I'm foolish.
sema I'm foolish. Hivyo hivyo. Yaani ndio haya maswala nilikuwa namuelekeza, yani jinsi ya kuunga, yani jinsi ya kuunganisha nani maswala ya mimea, unakuta mmea unaunganaje kwenye yale mambo ya reproduction.
Mm.
Mwanao anaelewa sana darasani, yuko vizuri. Yaani kama ni mtoto mzee hapo ulijitahidi, ulizaa.
Mm. Eh.
Unajua mimi yani kitu nilichokipenda sasa kumfundisha.
Mm.
Tena unaona mimi ni mlinzi. Walinzi tu mimi, si unaona sasa hivi ndio natoka kazini. Sasa sijasoma. Sasa mimi mwanangu mimi nataka asome mpaka aende chuo kikuu. Nasikia aliniambia siku moja kwamba kuna chuo kikuu cha I love you.
Yaani kama ulikuwepo.
Ile I love you.
Yaani huyu kwa ufaulu atakaopata chuo cha I love you lazima aende.
Mm.
Lazima
Lazima afaulu na kuhakikisha mjasipofaulu nitafute mimi. Yuko vizuri sana yani. Kwenye chuo hicho lazima awe wa kwanza.
Eh.
mwanangu Tatu Kipini.
Eh.
Mwanangu jitahidi.
Ndio.
Yaani kama ukipata walimu kama hawa wanaokufundisha vizuri, mama yangu hapo shikilia. Yaani kichwa chako kiwe kizuri. Sio naona mimi mwanangu.
Kuna somo lingine baba ambalo ndo kanifundisha jana. Yaani hilo nililielewa hilo. Linaitwa Are you crazy?
You crazy.
Eh, are you crazy?
You crazy.
Eh, sema are you crazy?
Are you crazy?
Hilo somo baba hilo. Yaani hilo somo ninavyokuambia kutoka hela moja kutengeneza hela nyingine. Ndio ninavyomaanisha hilo somo.
Kumbe tutakuwa matajiri.
Eh.
Ay, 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 ay.
Yaani wewe acha tu babangu ninavyokuambia. Nimepata mwalimu. Nimepata mwalimu.
Hivi yani maana ya kutengeneza hela wanafanya fanyaje?
Yaani sasa hiyo natakiwa sasa ndio niendelee kumfundisha.
Mm.
Yaani huyu sasa natakiwa kwamba awe anakuja yani lile darasa la usiku.
Mm.
Maana sasa ili kuzalisha vizuri, hilo somo liende vizuri, ule muda wa usiku saa 2 saa 3, mruhusu mwanao aje nimfundishe vizuri. Atatengeneza, mtafika mbali mzee wangu, nakuhakikishia mtafika mbali.
Mama yangu mimi tukifika mbali na ulinzi huu mimi nimeshachoka. Baba. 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 Yaani kama tutafika mbali mimi na ulinzi huu nimeshachoka baba, ninataka mwanangu awe tajiri. Kuna dadadeki.
Una muda mfupi tu. Yaani una muda mfupi tu. Yaani wewe mwanao kwanza hata sasa hivi mimi naona ungeniruhusu nikaondoka naye.
Mm.
Yaani tukaendelea kufundisha, nikaendelea kumfundisha zaidi.
Eh, tukaenda kukiss.
Kwa leo eh?
Eh, tunaenda kukiss.
Mnaenda kukiss.
Kukiss.
Mnaenda kukiss.
Tunaenda kukisi.
Mm.
Yaani ina maana sasa ndio somo linaenda kuanza, linaendelea.
Eh.
Sasa wewe umesema kukisi.
Ndio, yani kwa Kiingereza ndio kukiss.
Eh.
Yaani umefika sema somo umelikatisha.
Mm.
Badala ya kwamba tuendelee somo mbili sasa tukusikilize wewe, lakini ina maana uelewa aliokuwa nao aisee alikuwa ameshaanza kuelewa vizuri sana. Kwa hiyo niruhusu tu niondoke naye ili baadaye tuje tu
Tunaenda kukiss.
Kukiss.
Mm. Yaani kwamba miundombinu ya barabara kuirekebisha.
Miundombinu ya barabarani.
Eh.
Yaani wewe wanasema ukisomea ule wa barabarani umekenika.
Mm.
Sio makenika.
Hiyo inaitwa reproduction nimekwambia.
Ah, reproduction.
Hiyo ukisomea barabarani inaitwa reproduction.
Reproduction.
Eh.
Ah. Yaani nyie bana mimi nawaruhusu wenyewe nendeni.
Tunaenda.
Ukamfunza vizuri. Yaani hapo itakuwa ni vizuri sana. Mnaona? Sasa wahi tu usipatwe na njaa sana, wahi nyumbani eh?
Sawa baba, mimi naenda kukiss.
Sawa. Unaenda kukisi.
Aisee mzee, kuwa na mzee mwelewa kama wewe.
Eh.
La sana.
Ah, mimi nimuelewa sana kwa mwanangu, mimi nimuelewa sana kwa sababu mimi nataka asome, yaani asome apite mpaka awe kiongozi.
Ah,
Eh.
Kuda dadeki.
ngoja sasa somo la reproduction yakalione.
Reproduction.
Reproduction yakalione.
Yaani ukipata walimu kama hawa bwana, walimu hawa ni wazuri, wanafundisha mtoto vizuri production.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.